Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Djstv, kama huja subscribe, subscribe sasa ili usipitwe na habari nyingi kede kede kutoka nje na ndani. Sasa kuna story moja ambayo imetrendi katika kijiji cha Nungwi kama so Zanzibar nzima, nami nimependa nikusogezee ili upate mahabari kibao, ingawa umemisi mahabari yetu, lakini tunakuja kwa kishindo. Sasa iko hivi, unajua kwa muda mrefu watu wa Nungwi wanasumbuliwa na siasa, kitu ambacho kimewakosti mambo mengi sana. Sasa baada ya kuwakosti siasa, sasa wameamua kukaa kitu kimoja, na tumeshuhudia ile siku ya Jumapili waliweka mkutano wa hadhara wanakijiji. Huo ni mkutano wa watu wa Nungwi, jamii ya Nungwi. Sasa walichozungumza pale, walijaribu kuzungumza kuhusu makaburi. Kuna ardhi fulani hivi, kuna viwanja fulani ambazo kuna mtu ambaye kajitolea na kwa ajili ya kutoa kwa ajili ya kuzikiwa binadamu. So unajua tena tukishakufa tunahitaji kuzikwa. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu wengi na wengi wadau mbalimbali wakatoa komenti zao na wakasema wataweza kweli kitu wenyewe nchi hapa. Unajua ilikuwa vipi? Pale walikuwepo mheshimiwa kaimu sheha, makatibu wa sheha, mheshimiwa diwani alikuwepo vile vile, mheshimiwa Hassan Jan Masudi, lakini walikuwepo mheshimiwa LB, walikuwepo watu wengi wengi, viongozi, mashehe sambamba na wazee wa mitaa. Si unajua Nungwi na wazee wa mitaa, na kila mtaa una mzee wake. Miji saba wanasema, ingawa kwa sasa haya umeshakuwa mji. Mimi sijui, watakuja kunipa habari wao wenyewe. Sasa kitu ambacho kimeshangaza wengi, unajua walikuwa wanatoa wanatafuta msaada hivi fulani kama watu kujitolea. Tumeshuhudia kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa katoa msaada, mheshimiwa mkuu wa wilaya, wa taasisi mbalimbali, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi naye kazamini mambo kibao pale kede kede, mheshimiwa Ali Ibrahim naye kazamini mambo tele. Kwa hiyo pia havikusahaulika vikundi vya minanda. Sasa kitu ambacho kimeshangaza watu pale, mheshimiwa Hassan Jan Masudi alichozungumza kwamba chama cha ACT Wazalendo kimetoa mifuko kadhaa ya saruji. Sasa ikaja watu mbona hivi, mbona vile, lakini pale pale na Chadema nacho mheshimiwa Ali Ibrahim naye akapitisha jambo lake, lakini chama cha CCM nacho kikapitisha mambo yake. Sasa watu wameshangaa, leo Nungwi iko hivi. Hebu ngoja moja kwa moja nikusogezee uangalie ambacho kimetokea pale. Watu wengi sana wametoa misaada. Je, inawezekana? Bila kusahau hata Dicho la Nungwi nalo limehusika katika kutoa msaada ule kwa ajili ya kuzikwa maguzo, sehemu ya kuzikiwa watu maarufu Mava. Hebu tuende tukaangalie kweli watu wa Nungwi wataweza kuwa kitu kimoja. Wengine walisema mimi nawapa mwezi mmoja, wengine walisema mimi nawapa wiki mbili. Sasa ngoja nikusogezee hii habari uisikilize, nayo ilikuwa hii hapa.
Huko.
Asalamu alaykum. Haya. Jamani, nipo hapa kwa niaba ya mbunge. Ameniambia usafiri wote utakaohitajika siku hiyo atabeba yeye. Wakupeleka watu na kurejesha.
Takbir. Takbir.
Asante.
Takbir. Center. Smart Center, kituo chetu kipya cha mafunzo, shilingi 50,000. Takbir. Mjomba wangu Muhoro shilingi 20,000 na familia yake. Hapa bwana kuna chama kimejitokeza, chama hicho, chama cha siasa. Wanasema ACT Wazalendo wanakuja na paketi 3 za saruji. CCM njoni na 10, mwa wapi?
Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wanatoa mifuko mitano.
Njoni CCM. Mkuu wa wilaya 500,000 atachangia. Demokrasia na Maendeleo CDM mifuko 5 ya saruji. Baba lao Chama cha Mapinduzi
Sio chama kikubwa.
Kiko wapi?
Kipo, tupo hapa. Mifuko 10 itachangia saruji.
Mifuko 10 Chama cha Mapinduzi. Takbir. Najua ACT Wazalendo watapenya huko, watabadilisha hesabu. Jamani, kazi niliyopewa nakaribia kuikamilisha, na kwa sababu sitaki nirejee tena kwenye ulingo, Kilichobakia kwa mimi upande wangu ni dua kuwaombea wale wote ambao wamechangia. Silima Musa pembeni ya Mabungo, Silima Musa pembeni ya Mabungo anasema mikate mikavu hailiki, mapira matatu ya juisi ya matunda. Kadhalika Najzil Muhsinina, kikundi Najzil Muhsinina wanachangia shilingi 50,000. Nani wengine jamani? Haya, wanawake nishawapelekea ndoo kule. Haya, haya, nimeambia Babu Husini huku. Haya, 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 haya. Huko nyuma wanasema Sheikh mstaafu bwana Kombo Mkuni hawajakuona. Karibu wote washatangulia wazazi wako, njoo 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 njoo. Uongozi wa Dicho la Nungwi 50,000, takbir. Ali Diku kwa niaba ya baba yetu kaka yetu mzee Diku baba yake atachangia mifuko mitatu. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, alitie nuru kaburi lake, ayafute madhambi yake, yabadilike kuwa katika mizani yake ya wema. Mama Siti Makame, Mama Kinani kama diwani atachangia shilingi 100,000. Mungu akubariki, akurefushie umri mrefu.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.